Ama nisimwambie? Lakini umbea utaniponza.
Shaibu. Shaibu.
Acha nimwambie.
Shaibu. Vipi ndugu yangu, uko sawa?
Niko sawa ndugu yangu. Na pia pole kwa kile kilichokukuta. Hivi nikuulize swali.
Ondoa shaka, wewe niulize tu.
Unaamini ushirikina?
Ushirikina?
Unga unga. Unga unga.
Ndugu yangu, naona disco limeingia Masai. Uwe na siku njema.
Kweli binadamu ni fumbo, basi jifichue tujue, ndo binadamu wao. Oh, wanasema damu ni nzito kuliko maji, ndo binadamu wao.
Sheria,
Hakuna huruma.
Taarifa.
Huyo ni kakaangu, ni ndugu yangu wa damu, na nimemleta kwako ili awe hazina.
Vizuri sana, maana hazina hii nilisubiri sana kwa muda.
Ondoa shaka na upo huru kwa kufanya chochote kile kupitia hazina hiyo.
Kaka. Kwa nini unahatarisha maisha yako? Na unajua fika hicho anachokifanya ni kinyume na sheria za kijiji chetu.
Kwa sasa huwezi kuona umuhimu wanachokifanya, ila muda ukifika utauona umuhimu. Tayari yule kijana amefika, mtayarishie yale mavazi.
Nachowaza mimi machoni nashindwa, shida zinazonikumba ndo najiuliza, ndo binadamu wao. Hii ni siri ilojificha nyuma ya pazia, hii ni siri minawambia.
Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Asante.
Purchase your tracks today.
Ah, mwenyekiti huyo.
Sasa hizi mwenyekiti. Mwenyekiti. Sasa hizi.
Ah, basi sawa.
Xmara Music on the track.
Leo kitakuramba.
Ama kweli leo nimekufuma, umeingia kwenye mtego wangu. Kasalimie mababu zangu.
Kelvin. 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 Punguza mawazo.
Maana hii mitihani tumeombewa sisi binadamu ili tufunze jinsi ya kuishi.
Nawezaje kupunguza mawazo hali ya kakangu ni ile ile tu. Alafu sasa kinachonifanya niweze zaidi, kuna kijana mmoja nilikutana naye nilipokuwa nimetoka shambani.
Nikuulize swali.
Ondoa shaka, wewe niulize tu.
Unaamini ushirikina?
Ushirikina?
Pole sana. Ama kweli binadamu ni fumbo.
Binadamu ni fumbo? Una maana gani?
Maisha ya binadamu ni kama rangi nyeusi, ni vigumu kujua upande wa pili wa binadamu. Ila usijali, mimi nitakusaidia.
Kwa hiyo ina maana naweza kumsaidia kakangu ili aweze kupona?
Ndiyo, mlete.
Ndo binadamu wao, hii ni siri ilojificha nyuma ya pazia, hii ni siri minawambia, ndo binadamu wao.
Agwasulu! Agwasulu!
Angwazulu. Kuna kivuli kinarasimishwa hapa kijijini, na hii ni kinyume na masharti. Hakikisha unazuia tambiko hilo kabla hajatokea, maana ni hatari sana, zaidi ya hatari.
Kweli binadamu ni fumbo, basi jifichue tujue, ndo binadamu wao. Oh, wanasema damu ni nzito kuliko maji, ndo binadamu wao.
Nimeelewa.
Tayari shamleta. Hali yake ni kama unavyoona. Kama unaweza kumsaidia, msaidie basi kakaangu, angalau na yeye apone.
Sawa, naomba utupishe.
Ah, sawa basi, acha mimi niwaache, niko ndani namaliza kitu kidogo.
Nukta, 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 saidie, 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 haraka, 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 haraka.
Sawa, nimewasikia. Tayari wamemlazimisha.